Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Muteba TV hapa, tupo hapa na wanafunzi ambao kwa sasa masomo ni wiki 3 hawasomi hapa nchini Marekani. Walipewaga wiki 2, lakini hii wiki nyingine ya tatu kufuatana na snow hawasomi. Lakini sasa tuna wanafunzi hapa watakwenda kujitambulisha kwa majina yao, lakini pia isitoshe watakwenda kusema wanasomaje na hawaende kwa masomo. Habari gani?
Nzuri.
Uko sawa?
Yeah.
Majina unaitwa nani?
Naitwa Jane.
Hapa tupo hapa tunataka kuwaulizia wanafunzi, mko na wiki 3 hamko mnasoma. Kulikoni?
Kuko baridi ya mingi.
Kama msikilizaji wetu wa Muteba TV anasema kwamba kuko baridi sana na ndio maana hii wiki nzima wanafunzi hawasomi. Sasa mnasomaje?
Tukasoma kuma kompyuta kunyumba.
Anasema kwamba wanasoma na makompyuta. Sasa unaweza ukatuelezea kwa sababu kuna wanafunzi wapya ambao wamekuja kwenye shule, lakini pia hawajajua Kiingereza na hawajui namna gani ya kwenda na kompyuta mbele. Sasa mwe mnafanyaje?
Banapewa bale ba kutoka Afrika banapewa kama karatasi, afu bakieneza kabla mwezi au wiki ngapi banapewa makompyuta.
Yeah, kama mnavyosikia. Sasa nyinyi mnasomaje?
Sisi tunasomaga kwa kompyuta.
Kwa sababu kama wanafunzi wengi wanakuaga unakuta shuleni kuko mwalimu yuko pale anawafundisha, anawapa mitihani, lakini pia mkimaliza kujibu anawakorije pale. Sasa nyie mnasoma kwenye makompyuta, mwenyewe kuna bakorije ni nani?
Mwalimu yeye sisi tukimaliza kule itamuonesha kama huyo amemaliza.
Oh.
Huko atumika kwa kompyuta na yeye kwa kompyuta yake. Ukimaliza huko yeye kule atajua.
Okay, manake hapa kuna utaalamu fulani ambao walimu hapa Marekani wamefanya. Manake kuna zile kompyuta zimeunganishwa, mwanafunzi akisomea nyumbani moja kwa moja mwalimu anakuwa anaona mahali halipo kama mwanafunzi amesoma. Unaweza ukawaambia sasa watazamaji wetu wa channel ya Muteba TV, unaweza ukawaambiaje?
Waendelee ku support,
Na kama mnavyosikia anasema uendelee kutusupport channel ya Muteba TV, manake kusubscribe, sema subscribe.
Kusubscribe.
Okay, amejitahidi sana, lakini pia isitoshe, unajua Kiingereza?
Tunajua kidogo.
Okay, what is your name?
My name is Jenny.
Where are you from?
I'm from Tanzania.
You from Tanzania? Who? Tanzania who?
Nani? Nyarugusu.
Nyarugusu Camp, Tanzania. Okay, thank you very much. And hapa tuko na mwingine mwanafunzi anaweza akaja kala hapa. Habari gani? Akaja pia na yeye kujita. Uko sawa? Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Tulekelai Muteba.
Huyu pia anaitwa Tulekelai, lakini pia ni mmoja wapo wa wanafunzi ambao wanasoma kwenye shule. Atakwenda kujitambulisha shule yake ambayo anasoma. Unasoma shule gani?
Meru School.
Darasa la ngapi?
La sita.
Kama unavyosikia anasoma darasa la sita. Sasa hivi mna wiki mzima hamsomi. Masomo mnaipataje?
Masomo tunaipata kompyuta, wanarusha matesto kompyuta, alafu tunaanza tumikia kwa makompyuta.
Kama unavyosikia, kwa hiyo sasa hivi wiki yote wanafunzi wote hapa Marekani wako nasoma tu kwenye makompyuta tu, alafu mwalimu anatuma masomo, pia mwanafunzi anafanya nini? Anajibu pale maswali na vyote na mafundisho. Sasa mwalimu atajuaje?
Mwalimu atajua pale tumeshamaliza kunani kutumika, alafu sasa tutamtumia ndo ataviona.
Okay, manake mwalimu kama mnavyosikia wanasoma hivyo, baadaye wanamtumia mwalimu na mwalimu pia na yeye anaangalia alafu anakorije. Sasa kuna utofauti gani wa masomo ya hapa na mahali mlipotoka Afrika?
Masomo ya hapa iko tofauti na ya Afrika.
Utofauti wa aina gani? Jaribu kuongea haraka haraka.
Hapa tuko nasoma kwa makompyuta na mkambi tuko nasoma kwa makaratasi.
Okay, kama hivyo ni wanafunzi ambao tayari wana wiki mzima tangu walipewaga zile wiki 2 za Bona na Noeli mpaka sasa wanafunzi hawajaanza kusoma, na hivi ni tarehe 15 hawajaanza kusoma kwa sababu ya hali ya hewa mbaya ya snow. Lakini pia unaweza kuambia watazamaji wa channel ya Muteba TV, unaweza kuwaambiaje?
Mimi sina makebwa kwa kuwaambia. Lakini baweze tu kusubscribe na like na comment.
Kama mnavyosikia anasema msubscribe, like, comment. Kama hivyo ni wanafunzi ambao wanasoma hapa nchini Marekani, lakini wana wiki mzima hawako wanasoma, lakini wanasoma kupitia makompyuta nyumbani. Basi hapa tuna mwanafunzi mwingine ambaye anaweza kaja kujitambulisha kwa majina yake pia. Asante sana. Jambo.
Jambo.
Majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mlebinge.
Huyu anaitwa Mlebinge. Sasa hapa wewe ni mwanafunzi wa kutoka darasa gani?
La nne.
Darasa la nne ili inaitwaje? Middle school ya
Test Creek.
Anasema anasomea Test Creek, lakini pia anasoma darasa la nne. Na wewe pia ni vile vile amsomi?
Mhm.
Sasa mbona wenzako wamesema kwamba nyinyi hapa mnasoma, mnatumia masomo kwenye makompyuta. Wewe hauna kompyuta?
Ya kompyuta ilibakia kwa masomo.
Kama mnavyosikia yake kompyuta ilibakia kwa masomo. Sasa imebakia kwa masomo aje? Wewe hausomi sasa?
Mimi nikifika kwa masomo ndio nitaanza soma.
Okay. Kama mnavyoona ni wanafunzi ambao wanasoma hapa nchini Marekani kwenye shule mbalimbali, lakini pia hawasomi kwa sababu ya hali ya hewa. Channel hii inaitwa ni Muteba TV. Lakini pia unaweza kuwaambia watazamaji juu hapa wanakuangalia, unaweza kuwaambiaje?
Naweza waambia wasisahau kusubscribe na kulike na comment.
Wasisahau kusubscribe, kulike, comment channel ya Muteba TV. Kuna vipindi vingi ambavyo vinazidi kupatikana hapa kwenye channel hii ya Muteba TV. Sasa unaweza kuwaambia wenzako ambao wanakuangalia labda wako kambini Nyarugusu, Tanzania, unaweza kuwaambiaje?
Naweza sina kitu cha kuwaambia.
Au kitu maana yake hakuna hata tofauti wowote ambao unaweza kuwaambia kule wanasoma labda na hapa ni tofauti?
Huku tunasomea makompyuta, alafu kule Afrika tulikuwa tunasomea makae.
Asante. Kama mnavyosikia wanafunzi ambao mnasoma bado Nyarugusu Camp, hapa wanafunzi wako wanasomea kwenye makompyuta, lakini pia wanafunzi wengine wa Afrika wanasomea kwenye madaftari. Lakini pia tuweze kuwashukuru wote ambao mnazidi kufuatilia channel ya Muteba TV.
Muteba TV inatoa habari za ukweli, matukio ya ukweli, interview ya uhakika. Karibu sana.